Kwa majina naitwa Engineer Benson Nasania Mbigili, nasafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Iringa. Niko na watoto wangu hapa, bado tunasubiri usafiri, ila nafasi tumepata kwa sababu safari ni kujipanga. Tulijipanga, tulifanya booking mapema, kwa hiyo sasa hivi gari yetu bado haijafika, ila nafasi tunazo. Lakini kwa watu wengine naona wanahangaika hangaika, nadhani safari zile za kutokujipanga, ila kama umejipanga unasafiri, usafiri upo na huduma zinatolewa nzuri kutokana na kampuni ambalo unaliamini la kusafirisha.
Labda ukosefu wa magari sasa hivi ukilinganisha na miaka mingine.
Kweli magari ni pungufu, ni pungufu. Kuna watu wengi wanahangaika, hawana na tiketi, wamekosa nafasi, wengine wameamua kuahirisha mpaka kesho, wengine mpaka wiki ijayo wameambiwa. Ila tu kikubwa ni kujipanga, safari ni kujipanga.
Naitwa Miriam, natokea Dar es Salaam, naelekea Iringa Mafinga. Hali ya usafiri saizi imekuwa ni ngumu, imekuwa gharama, usafiri wa shida, nauli imepanda bei, ilikuwa 30,000 hadi 28,000, saizi imekuwa hadi 40,000.
Hiyo ni vibali, tumeshatoa vibali kwa magari 107 ya kwenda maeneo mbalimbali ya nchi, na magari hayo ni yale ambayo yana uwezo kubeba abiria zaidi ya 40. Kwa hiyo ni idadi kubwa watu ambao wanaweza kubebwa na magari ambayo mpaka tushatoa. Na ila tiketi ni kweli hata milioni nimeshuhudia kuna basi moja ambayo nimekagua nimekuta kuna changamoto hiyo, na nilichoelekeza maafisa wangu ni kwamba wale wote ambao watakuta wanatumia tiketi mtandao wachukue hatua za kisheria, kwamba lazima, sorry, tiketi za kawaida ambazo za makaratasi wachukue hatua za kisheria, sababu kanuni inataka tutumie tiketi za electronic. Kwa hiyo unaofanya kinyume chake maana yake ni kwamba unavunja sheria, na mbaya zaidi walikuwa wanasingizia mtandao kwamba mtandao ndio unawafanya washindwe kuhudumia watu kwa haraka zaidi, lakini sasa hivi wameongeza swala la udanganyifu ndani yake, kwamba unakuta abiria na tiketi imeandikwa kiasi fulani cha fedha, lakini anapokwenda kwenye mfumo wa electronic anaandikiwa kiasi pungufu ya kile ambacho ametoa au kwenye tiketi ya kawaida. Kwa hiyo hilo tunapambana kwa njia ya kuwadhibiti watu ambao wanafanya hivyo, na nishatoa maelekezo, lakini pia kuanzia kesho alfajiri saa 11 tunaanza kutoa matangazo yetu pale stand, kwa maana abiria waelewe wajibu wao ni kitu gani na wao, lakini pia na mawakala au maagenti au makondakta nao wafahamu kwamba hicho anachokifanya akivumiliki na tunachukua hatua. Kwa hiyo kwa leo wako watu wale wamebaki polisi pale, makazi polisi, na zile nauli zimerudishwa, kwa maana abiria kwa anasema amelipa kiasi gani yeye, kwa maana alitoa, alafu tuangalie kilichoandikwa na nauli halisi ni ipi, tunarudisha pesa yake. Kwa basi la Simiyu Express wamerudisha karibu 150,000 pesa ambayo imerudishwa kwa abiria mbalimbali, kwa sababu ni tofauti tofauti. Kwa hiyo hatupendi kufika huko kufanya kazi hiyo, kila mmoja atimize wajibu wake kwenye hili, kwa maana wamiliki wa mabasi wenyewe, watu wao ambao wameweka pale stand, lakini pia na abiria nao watoe ushirikiano tunapowafikia au tunapotoa elimu, basi nao waelewe kwamba serikali imeweka utaratibu upi ambao kimsingi ni kwa ajili yao wenyewe kunufaisha.
Lakini kumekuwa kuna utaratibu inapofika kipindi kama hiki na watu wanaingiza magari ambayo sio mazima, labda hilo mtalidhibiti vipi?
Ndio maana ya kutoa vibali. Na vibali vile vinatoka utaratibu ambao tumeeleza bayana kabisa kwamba lazima gari ikaguliwe kwanza ndipo ipate kibali. Nakaguliwa, inakuwa na tiketi mtandao, na kuwa na vehicle tracking system ambayo inafanya kazi vizuri, alafu ndo anaweza kupata kibali cha hiyo. Kwa hiyo hiyo ni moja. Lakini pia kama wapo wale wengine ambao gari yake na leseni ya kawaida labda ilikuwa ni mbovu ameweka mahali na labda anataka kurudisha barabarani, tunawashauri kwamba ni vizuri itengenezwe afu ikaguliwe na jeshi la polisi. Lakini polisi nao wamejipanga vizuri, hata leo tumekuwa nao pale toka alfajiri. Kwa hiyo gari ambao wanatia mashaka pale pale wanaikagua kabla ya safari. Kwa hiyo ni kama tiba ya aina fulani kwenye hii changamoto ambayo tunaiona. Lakini nadhani zaidi ni wenye magari wenyewe kujitathmini kwamba jua kwamba gari yangu hii Haiwezi kufika huko nataka kwenda, asiingize barabarani, kwa sababu ni mwisho wa siku ni udanganyifu. Ukichukua fedha ya watu alafu usihudumie, maana yake umechukua fedha kwa njia ambayo si halali, na inaweza kafikia hata kuadhibishwa kwa makosa ya kijinai. Lakini hatutaki tufike huko. Kila mmoja atimize wajibu wake, msafirishaji ajue wajibu wake ni upi, kama ana chombo ambacho ni kizima ndipo kiingie barabarani. Sisi kama watu wa serikali nao tuna sehemu yetu ya kufanya, tuifanye kikamilifu.
Na kwa hao wanaotumia tiketi mtandao wanalalamika kwamba network inasumbua, na unaona kweli kabisa labda network inasumbua, wanaruhusiwa kutumia tiketi za kawaida?
Shida tulikuwa tunaruhusu toka mwanzo, lakini sasa hivi kumeingia swala la udanganyifu ndani yake. Kwa hiyo tumetumia kama kichaka. Kwa hiyo sisi mpaka tujiridhishe kwamba kweli tiketi haiwezi kutoka ndipo tunaruhusu atoe tiketi ya kawaida. Vinginevyo tutachukua hatua tu sisi. Sawa.
Nashukuru.
Asante sana.